Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutana mfungwa ambaye dunia inamjua, lazima uwe na kwanza nikupe pole.
Asante sana baba, nashukuru.
Pole kwa yote.
Nashukuru sana, asante.
Nimetoa salamu hapa, lakini nikasema tu kwamba ukimwona askofu wa aina yangu amekuja, huyu ni askofu asiye na mipaka.
Ndio.
Nimewakilisha kanisa la Mungu katika nchi hii na katika ulimwengu huu.
Ndio. Ndio.
Na kanisa duniani na jumuiya ya kimataifa inajua kwamba kuna uchaguzi mkuu mwaka huu Tanzania. Lakini inajua pia kwamba mlifungwa gerezani na wanajua yaliyowapata.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho naendelea kuwatia moyo, nimesema tu yako mapambano ya aina mbili. Mapambano yanaongozwa na maadili na mapambano ambayo hayaongozwi na maadili. Kwa hiyo kwa sababu ni kiongozi mkuu wa chama cha upinzani
Ndio.
na ni kiongozi mkuu wa Chadema uliyetoka jela kwa mambo haya ya kisiasa na mambo kadha wa kadha, mimi ninakuomba kwamba mtakapoenda sasa katika kampeni muweke kwenye kumbukumbu ya sahaulifu machungu mlioyapata, ili mtakapofika kule, kama Mungu atawafanikisha katika adhima yenu, basi Watanzania na ulimwengu waweze kuona upendo mbadala, kwa sababu si mmekuwa mkisema sisi tunanyanyaswa na nini. Sasa ninyi katika mapambano yenu haya muonyeshe ulimwengu kwamba mnaongoza mapambano ya nguvu ya kimaadili. Na mojawapo ya mapambano ya nguvu ya kimaadili ni kusaidia kuongoza umma ulio nyuma yenu usilipe kisasi. Mkifanikiwa kuongoza umma ulio nyuma yenu msilipe kisasi, mnaweza mkashindwa kutimiza kitu leo, lakini mtakapokitimiza kitu kesho kitakuwa na msingi ulio imara sana.
Amen.
Askofu mmoja tulikuwa tunaongea naye akaniuliza, mafuriko haya kwenye tume yetu ya haki za binadamu. Kwa hiyo mafuriko haya ya kuwachangia hawa Chadema yanasababishwa na nini? Nikamwambia kwamba Tanzania imekataa kugawanyika. Watanzania waliowachangia sio wote wana Chadema. Na Watanzania waliokuwa wanaonea huruma sio wote wana Chadema.
Chadema.
Kwa sababu hiyo unao jukumu kubwa sana. Mimi sikupi pole sasa hivi, nakupa hongera, lakini ebu Mungu awasaidie katika yote mnayoyadai, yote mnayoyapigania, basi muongoze mapambano yenye maadili ambayo nchi hii haijawahi kuyaona, ambayo Afrika Mashariki ambayo haijawahi kuyaona, ambayo Afrika ambayo haijawahi kuyaona. Na inawezekana mkidhamiria katika timu hiyo. Kwa hiyo muwasamehe, musamehe na muwatie moyo watu fanye kusamehe. Sisi tunawaombea, lakini we are not part of you, sio sehemu yenu. Sisi ni kanisa, lakini mkifika kule tutakuwa kwanza kuwakosoa na sisi. Pole kwa yote.
Asante baba, nashukuru sana, asante.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki na asante.
Asante sana.
Tunakushukuru hata kwa maombi na yale ambayo umeshawafanyia wapiganaji wenzangu hawa. Asanteni sana. Tunashukuru nyie kwa maombi. Tunashukuru Tanzania wote kwa ujumla wao kwa namna ambavyo walisimama upande wa haki. Nitazungumza na vyombo vya habari kesho kutoa salamu rasmi za chama kwa taifa na kwa Watanzania wote ambao kwa kweli wametudhihirisha upendo usio na mipaka, na tumewaahidi na tunawaahidi kwamba tutasimama na taifa, tutasimama na Tanzania wote beyond mipaka ya chama chetu, tukitambua kwamba tunawahitaji wote wawe salama na wawe na waione nchi yao ni mahali salama na pazuri pa kuishi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tunakushukuru baba, maadili yetu tutayasimamia na tutayapigania kwa nguvu zote, na hata salamu zetu mpya, nakumbuka tulianzisha wakati wa mkutano mkuu, tunasema no hate no fear, hatutajenga kisasi wala hatutalipa kisasi.
No head, nothing.
Mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu na tutamwachia yeye mamlaka yake hayo, hatutaingilia. Sisi tutaendelea Kuomba umoja wa taifa, mshikamano wa kitaifa na msamaha kwa watu wote kwa kweli, kwa sababu tuna mengi ya kufanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kesho yetu, kuliko kutafuta ya jana na kufikiria nani amlipe nani nini. Kwa sababu wote tu wa dhambi, lakini lazima tuangalie zaidi kuijenga kesho yenye matumaini kwa nchi yetu kuliko kutafuta jana yenye chuki na visasi kwa waliopita. Naam.
Asante sana. Ujio wangu kama askofu katika daraja hili, hatufanyi kazi kwa sababu ya madhehebu yale tunayoyatumikia, lakini huu ni wito mkuu kwa jamii nzima ya ulimwengu. Uaskofu wetu hauna mipaka, lakini uaskofu wetu ni kwa mtu yoyote yule. Neno la Mungu lilituambia, Yesu alituambia kwamba yeye angapenda sana tuwatembelee watu katika vifungo vyao. Hawa ndugu walikuwa katika changamoto hizo, na mimi kuja kwangu iwe ni alama kwamba kanisa limefika kuwaona watumishi hawa. Na anaposema kanisa, msiligawe kwa udhehebu wake. Kanisa ni mwili wa Kristo. Askofu mmoja akisimamia kusudi la Kristo ameliwakilisha kanisa zima hapa ulimwenguni. Basi kwa sababu hiyo basi tunaomba, tunawapa pole viongozi wote wa Chadema, hasa waliopigwa na wale ambao wanaendelea katika mambo yanayopitia katika hali ya namna hii. Lakini pia ni lazima tuseme kwamba katika kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, kutakuwa na mambo mengi sana. Mungu awape hekima, Mungu awape namna ya kusimamia na kushughulikia mambo yenu katika hali ya uadilifu ulio wa juu sana. Lakini pia na watawala, Mungu asikie, awasaidie wasikie mahitaji ya Watanzania. Tunaomba tunapoelekea katika uchaguzi mkuu kusiwepo na vitu vya kuwanyanyasa watu, habari ya kupiga watu, lakini pia habari ya kuwatenga na kuwabagua watu. Tuungane kama jamii sote kwa pamoja, tusifike mahali pa kupoteza uhai wa watu. Uhai ni kitu cha msingi sana. Nawapa pole tena watu wa Chadema. Hatukufurahia sana yale vipigo ambavyo tuliona vikitokea pale. Hatukufurahia, tunadhani ni bahati mbaya. Tunaomba kwamba visirudie tena. Lakini pia viongozi wa dola, wa vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi na magereza na vyombo vingine vya dola, tunaomba wawe makini sana wanapokabiliana na umati wa watu ambao hawana silaha. Tunaomba wawe makini sana. Hakuna ulazima wa kutumia silaha za moto, hakuna ulazima wa kutumia nguvu ya kupita kiasi, kwa sababu ukimlemaza mtu alafu baadaye ikaonekana tu alikuwa ni mtu mpita njia, tayari ulemavu umekuja, huyu mtu tayari itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mtuhumiwa hawezi kuadhibiwa mpaka amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo lile jambo lililotokea juzi kule Segerea tulichukulie kama ni bahati mbaya, tuwasamehe waliohusika, tusiendeleze mjadala, tusonge mbele. Mungu akatusaidie sana. Asante sana. Mungu Baba yetu, wewe uliye mwingi wa rehema kwa wote wakuitao na kujiachia bila ushuhuda maisha ya kujitoa, tunakushukuru kwamba tumeisikia wito wako na kujitoa maisha yetu na vipaji vyetu kwa utumishi wa ufalme wako. Kwa unyenyekevu tunakiri kuwa ndani yetu hatuna nguvu wala hekima ya kutosha kwa kazi tupayo kuitenda, lakini taraja na tumaini letu ni kwako. Katika wewe hekima zote na nguvu hupatikana. E Mungu, utupokee na ututakase kwa neema yako, ili kwamba yote tutakayoyafanya kwa jina lako yapate kibali mbele zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Jeshi la magereza nchini limesema lilazimika kuwatawanya watu wanaoaminika kuwa viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika gereza la Segerea kumpokea mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE baada ya watu hao kukaidi maelekezo waliopewa na maafisa wa gereza hilo. Akitolea ufafanuzi madai yaliyotolewa na chama hicho ya kujeruhiwa kwa baadhi ya viongozi wao, msemaji wa jeshi la magereza mrakibu mwandamizi Amina Kavirondo amesema watu hao walifanya vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani, hivyo jeshi la magereza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vikalazimika kuwadhibiti.
Kitendo hicho kilifedhehesha jeshi la magereza, na hivyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa vile jeshi la magereza ni eneo nyeti, ni eneo linalohitaji usimamizi na ulinzi na usalama wa hali ya juu. Kwa mazingira yale, ililazimika kutumika nguvu ya wastani kuweza kudhibiti kundi lile na kuweza kudhibiti usalama wa gereza.
Kavirondo amesema kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea madhara endapo jeshi hilo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama visingeingilia kati.
Haraka zisingechukuliwa kudhibiti kundi lililokuwa likijongea katika gereza, ni athari kubwa ingetokea katika usalama wa gereza lenyewe na wafungwa waliomo mle ndani ambao ni wengi, na lolote lingeweza kuathiri mpaka maeneo ya jirani.
Huyo wa jeshi la magereza ametoa rai kwa Watanzania kufuata taratibu na miongozo pindi wanapofika magerezani kuwajulia hali ndugu zao ama kuwapokea pale wanapokuwa wameachiwa huru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.